Kuna mikopo isiyokuwa na riba 100% na kuna mikopo yenye riba 7%, 3% ambazo pia hazina usumbufu. Kinachotakiwa ni sifa. Leo hii mikopo umiza inaumiza vijana na wananchi walio wengi kwa sababu ya masharti tu. Bana, wewe una mbuzi wako, una ng'ombe wako, njoo jaza fomu, chukua mkopo, unaenda kuumizwa. Lakini sisi serikali au halmashauri ili kupe mkopo, je, una kikundi cha watu watano? Je, umesajiliwa? Je, unafanya kazi? Je, una mpango wako wa biashara, shughuli zako? Je, una sifa hizi? Kwa hiyo kijana, mbona vitu vingi ninaulizwa, lakini nikienda huku mikopo umizwa, mimi ni kujaza fomu kitongoji, akishagonga muhuri nimepata hela yangu. Lakini riba ni kubwa na inamuumiza kwa sababu mwisho wa siku anaposhindwa kulipa, mifugo inaondoka, dhamana inaondoka. Halmashauri vile vigezo ni vya kawaida, wajue kwamba kuomba namba ya NIDA kitu cha kawaida kwa kila mmoja awe na NIDA. Kuomba mpango wako wa biashara yako, hajifunze kuandika mchanganuo, kwamba tuandike mchanganuo, itamsaidia yeye kuendesha biashara yake. Nilipanga kununua kiasi fulani, unapouza utunze hesabu zako ili ukue. Tunataka kuwakuza vijana, tuwe wajasiriamali wazuri, tuwape mitaji wakue. Lengo la mtaji ni kuwawezesha wakue kiuchumi. Kwa issue ni uelewa kutokana na mahitaji na vigezo vinavyohitajika. Na ndio maana sasa tunataka tuwatengenezee sifa ya kukidhi vigezo ya kupata ule mkopo na ni mitaji na wakafanya biashara yao vizuri na ikiendana na elimu ya biashara. Na ndio kusema elimu, idara yetu ya maendeleo inafanya kazi nzuri sana. Wote wanaokuwa na sifa kwa mikopo wanapewa namna kuendesha mikopo, namna kuonyesha mikopo na namna kutumia mikopo. Wameshaelewa wakiwa kwenye kundi. Sasa wao ni karibu. Na wale wanaoogopa tuambie hapana, msiogope. Hizi requirements ni za kawaida. Kukutambua vizuri, tukunyanyue. Zinalenga kukunyanyua bila riba. Ukikopa milioni 1 unarudisha milioni 1, hakuna riba. Na unapewa tena miezi 3 unafanya biashara kabla hujaanza kurejesha. Wakati mikopo umiza, once ukichukua unaanza kurejesha. Hakuna muda wa kufanya hizo biashara. Kwa hiyo ni elimu na pia kushuka kuwasaidia namna kupata sifa ya upatikanaji mitaji kwa kupitia mifuko yote ya serikali.
Mimi kwa majina naitwa Dina Hamsa Zakaria. Namshukuru sana diwani wa kata ya Rabuor kwa kutuhamasisha sisi vijana kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi. Kiukweli ametuelimisha vitu vingi na sisi kama sisi tumetambua fursa nyingi ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kujikwamua kiuchumi, ambazo fursa hizo ni kama elimu, kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji. Lakini pia mimi nahamasisha vijana wote walioko katika kata yetu ya Rabuor tujitahidi kumpa ushirikiano diwani wetu, na pia tuwe na utii, tuwe na mshikamano, tuwe na nidhamu ili tuweze kufanikisha hili swala ambalo tumeletewa sisi kama vijana katika kata yetu.
Mimi binafsi napenda kushukuru sana kwa programu hii iliyoendelea leo hii, kwa namna ambavyo tumepata mafundisho mbalimbali na kujua ni kwa namna gani tunavyoweza tukafanya swala zima la ujasiriamali au biashara, pamoja na fursa mbalimbali kama ufugaji na fursa zingine kama ufundi. Kitu cha kusema ni kwamba mimi nashukuru sana na ninapenda kuishauri serikali kwamba iendelee kutoa mafunzo haya kwetu sisi vijana, badala ya kukaa bila kazi, basi itakuwa ni njia bora ya kutuwezesha kufanya kazi kwa bidii na kujituma na kuweza kusaidia taifa kwa ujumla.